Yes, uhali gani ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Kajenjere TV popote pale ulipo, bila shaka afya yako iko barabara na unaendelea salama salimini. Nikuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili uwe wa kwanza kupata notification pindi tunapokuletea zile exclusive interview, especially tunapokuwa tunakutana na watu mbalimbali, ma celebrity. So make sure umesubscribe, umelike na mambo yaweze kwenda barabara. Siku ya leo niko na mgeni mkubwa, tunasema mgeni mzito. Ametrendi sana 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 na mambo ya kinywaji. Alikaa kimya kidogo kwa kipindi fulani, lakini mimi nikasema tupate nafasi ya kupiga naye story na tumjue mengi. Niko na ndugu yangu Pierre Liquid. Ndugu yangu, mambo ni aje?
Number one. Safi kabisa. Ndio.
Safi kabisa.
Safi kabisa.
Namshukuru Mungu bana.
Ndio.
Muda mrefu kidogo wa Tanzania hawajapata zile swaga zako, wamezimisi, watu wakawa na maswali mengi sana. Pierre yuko wapi? Watanzania wanakupenda lakini hawajui uko wapi Pierre, unafanya nini saa hizi?
Ndio. E bwana, mimi naitwa Pierre Konkifaya number one East Africa. Niko hapa na ndugu yangu na Mr. Pimbi, tuko katika kujadili mambo. Ndio mimi nipo bwana.
Naam.
Nipo kabisa. Sema hapa katikati kidogo nilipata mwili ulipata pancha kidogo.
Shida nini?
Shida ilikuwa nilipata ugonjwa wa moyo kidogo. Lakini kwa sasa niko vizuri. Kwa hiyo muda huo niliweza kupumzika muda mrefu sana.
Kwa maana kwamba ulikuwa unaumwa moyo, ulitanuka au ulipata hitilafu gani?
Naumwa sana. Moyo utanuka.
Ulitanuka. Na ulivyofika hospitali, dokta alikwambia moyo umetanuka kwa sababu zipi?
Yeah. Niambia moyo umetanuka sababu ya mambo yetu yale. Kwa hiyo itabidi ya mambo usitishe uache. Basi mimi nikamsikiliza dokta, mimi ikabidi niache kabisa, na nimeacha kabisa huu mwaka wa 5 sasa hivi.
Mambo safi kabisa.
Mambo safi kabisa.
Kwa hiyo sasa hivi alhamdulillah afya yako iko sawa sawa.
Iko safi.
Sasa mwaka wa 5 uko vizuri na mwaka wa 5 umeacha, mwaka wa 5 umeacha pombe. Lakini sasa baada ya kuwa sasa watu walitegemea kuona fujo fulani hata kama sio zile za pombe. Watu kuna vitu wanapenda, unajua kila mtu anakunywa pombe. Lakini wewe ulikuwa unatoa burudani kwenye aina ya unywaji wako.
Burudani.
Sasa hicho ni kitu ambacho Watanzania wamekimisi. Sasa kwa sababu daktari amekuachisha ama kutokana na tatizo la kiafya umeshauriwa uache pombe, hujaona kuna haja ya kuja na ubunifu mwingine ambao unaweza ukasababisha wewe kuendelea kuwa story, watu wakakuendelea kukusikiliza?
Kadi ninavyokuwa naendelea na wenzangu, basi na mimi mwenyewe mambo yanakuwa yanaendelea.
Niliona kipindi fulani uliigiza tamthilia ya Uba.
Ndio Uba.
Tamthilia ya Uba.
Naigizaga ile ya Uba kwa muda kidogo nikaacha.
Kama muda gani?
Naigiza kama miaka miwili nadhani.
Baadaye ndo ukaacha. Wewe unaonaje uigizaji kwa upande wako, namna ulivyoingia kwenye sanaa ya uigizaji? Kwanza tujue ulikuwa na hicho kipaji cha uigizaji ama kimekuja tu?
Hicho kipaji kimekuja tu chenyewe, lakini sio mimi ni mwenyewe ni muigizaji, hapana. Hicho kipaji kimekuja tu chenyewe ghafla.
Na wakati unaigiza kwenye tamthilia ya Huba, mimi tumepishana kidogo na wewe. Wakati unaigiza kwenye tamthilia ya Huba, ni nyakati ambazo ulikuwa unaumwa pia au ni nyakati ambazo ulikuwa umeshapona au kabla ya kuumwa?
Hizo nyakati wakati naigiza Uba, kipindi hicho mimi nilikuwa siumwi.
Aha.
Nilikuwa mzima kabisa. Na napiga vitu vyangu kama kawaida.
Sasa umeumwa Pierre, wadau, washikaji zako, watu ambao ulikuwa unafanya nao kazi kwa ukaribu, walikushika mkono?
Kwa kusema kweli, mtu aliyekuwa ameshika mkono baadhi, sio wote. Ila tu nakumbuka Azizi director alikuwepo, alishika mkono kidogo japo naumwa. Na Zamaradi nakumbuka sana kitu kama hicho.
Alikusaidia.
Alisaidia sana sana. Na kuna jamaa yangu mmoja aitwa Francis Mgaya.
Gaya.
Alishika mkono vizuri hata akiwa South Africa huko anatumia mambo huko huko fresh.
Yeye akiwa South Africa.
Akiwa
Na wewe ulitibiwa hapa hapa nchini Tanzania.
Bana, chukua hicho hapo bwana, kitakusaidia.
Na Pierre, una familia? Yaani mke, watoto?
Familia nayo. Na mke kusema kweli.
Una mke?
Na mke.
Na watoto wangapi?
Watoto sijapata, kila tu na mke nimeoa tu hapa karibuni karibuni.
Umeoa hivi karibuni. Aha, bado hujabarikiwa mtoto.
Bado.
Mwenyezi Mungu atakunyoshea, utabarikiwa.
Inshallah.
Sasa uliwezaje wakati unaumwa, najua shughuli nyingi sana zilisimama za utafutaji.
Yeah.
Uliwezaje kumudu kujiuguza? Mke naye alikuwa anahitaji mahitaji, nyumbani kunahitajika mahitaji, na we unaumwa, hapa ilikuwaje kuwaje hapa katikati?
Kusema kweli kipindi mimi naumwa, kipindi bado kulikuwa bado sijaoa. Niko mimi kama mimi na kampuni moja inaitwa Senate Ocean. Kusema kweli kuna watu walikuwa wananisaidia sana. Wanasaidia sana mpaka matibabu yangu mimi.
Sasa.
Nikatibiwa na nini. Basi sio mbaya, mambo kama yanaenda vizuri.
Okay. Neno lako kwa wanaotumia kinywaji. Wako wengi.
Wengi.
Sasa wewe tayari umekutana na changamoto ambayo imetokana na kinywaji hicho. Nini neno lako?
Neno langu kwa mimi na kwa watu ambao wanatumia kinywaji kama mimi zamani, nasema sio kama naambia kwamba waache. Kile kitu kimeniathiri tu mimi mwenyewe, nimeniathiri tu mwenyewe, lakini naambia sio kwa kama naambia waache, hapana. Ile tu naambia tu wanywe kwa utaratibu na kwa upole zaidi, wasinywe kwa fujo sana.
Okay. Sawa sawa. Makampuni uliokuwa unafanya nayo kazi, mashirika, unaonaje kipindi ambacho unaumwa, wale marafiki zako wale ambao walikuwa ni nginja nginja, unakunywa nao, unaenjoy nao, inawezekana labda wao walikuwa wakipata changamoto, maana umetuambia kwa upande ambao ni watu ambao wamekusapoti, lakini mimi na imani wewe ulikuwa na kundi kubwa sana la watu.
Wengi sana.
Ni watu wachache umeniorodheshea ambao wamekusapoti. Unadhani ni kwa nini watu wengine wameshindwa kukusapoti?
Watu wengine sijajua kwa nini hawajanisupport. Kwa mimi nimeamua tu kuacha nao, siwezi kuwafuatisha kwa sababu gani, hapana. Mimi tu moyo wangu naamua tu kusonga mbele, siwezi kuwajaji sana, hapana.
Ndoa yako ina muda gani sasa mpaka sasa?
Ni juzi tu, sio muda mrefu. Juzi juzi tu hapo.
Aha.
Ni kama mwaka huu nadhani.
Mwaka huu. Aha, kwa hiyo ndoa yako bado mbichi kabisa.
Bado mbichi.
Kweli bado mbichi. Sawa sawa. Mke hajapata shida wakati anakuja kuolewa na mtu ambaye ni maarufu au changamoto, anakuja kuolewa sasa na mtu mkubwa, maana wewe ni mtu mkubwa sana. Hakuna changamoto zinatokea?
Anapata changamoto anazipata.
DM zile.
Anapata changamoto nyingi sana.
Safi. Okay. Tuambie sasa kwa upande wa siasa saa hizi kuna masuala ya uchaguzi unakaribia na mambo ni mengi. Wewe ni mtu mkubwa, watu wengi sana ambao ni maarufu wamejitokeza kugombania nafasi mbalimbali, akiwemo Baba Levo, Mwijaku, wamejitokeza wameenda Kigoma. Watu wamekaa wanasubiria Pierre vipi?
Mimi mambo ya siasa gombania kwa kweli hapana. Mimi hapana.
Okay, wewe huna interest na masuala ya siasa.
Sipo kabisa huko.
Chimbuko lako ni nini? Nikimaanisha kabila lako, ulikozaliwa, ulikokulia na okay, tuanzie hapo kwanza.
Chimbuko langu mimi haswa haswa kabisa, kwa sababu mimi na vitu viwili. Mama yangu mimi alikuwa na kabila la Muhehe, ya maana mtu wa Iringa. Baba yangu mimi alikuwa mtu wa Arusha, ambapo yeye alikuwa ni Masai. Ndio maana kuna jina fulani mimi nikaa naitwa Peter Molel. Hilo ambao jina la chini kabisa ndio ambao lile Kimasai kabisa.
Sawa sawa. Okay. Na kuna kitu Watanzania wangependa kufahamu, ukiachana na masuala ya sanaa ambayo uliokuja nayo wewe, ni kitu gani ambacho kinakuingizia kipato nje na sanaa, na kabla ya kuingia huku kuliko kupatia umaarufu, ni kitu gani ulikuwa unakifanya kwa ajili ya kupata riziki?
Kwa sasa hivi mimi kitu ambacho kinaniingizia mimi kipato na riziki ni kazi ambayo naifanya mimi pale Silent Ocean ni hiyo kwa kweli.
Huko Silent Ocean. Umeajiriwa Silent Ocean.
Nafanya kazi mpaka leo hii.
Umeajiriwa kwa nafasi gani?
Sijaajiliwa, ila nipo tu pale.
Ni balozi? We ni balozi wa Silent Ocean. Okay. Safi sana. Na hata wakati unaumwa walikujali au ulikuwa bado huja?
Walijali sana, tena sana sana sana.
Okay. Safi sana.